Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tena ni siku nyingine tunaendelea katika darsa zetu. Lengo la msingi ni kukupa ilmu na maarifa, ili kadhalika tunapotafsiri aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunapotafsiri maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tutafsiri katika hali iliyokuwa sahihi, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika somo letu la balagha na tunaendelea katika kanuni ya amru, kwa maana hii kanuni ya kitendo cha kuamrisha. Ila yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfan bin Sheikh Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya taaluma na ilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika tukiwa chini ya Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika darsa yetu iliyopita tulitazama katika kitendo cha kuamrisha kwa mujibu wa taaluma na fani ya balagha, tukasema lilamri arba'u siyaghin, ya kwamba kitendo cha kuamrisha kina sigha za aina nne, kwa maana matamko yake ni ya aina nne. Ya kwanza tukasema al-amru ni kitendo chenyewe cha kuamrisha, kwa maana ni sigha ya kitendo cha kuamrisha. Tunasema al-amru bisigha, kwa maana amri kwa matamshi yake, kwa namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tukasema tamko la pili au sigha ya pili ya kitendo cha kuamrisha ni fi'lul mudhari' maqrunu bilamil amri, ni kitendo kinachoashiri muda wa sasa, lakini kilichokutana na lamu inayoonyesha alama ya kuamrisha katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika wasmu fi'li al-amri, sigha ya tatu tukajua tukafahamu ya kwamba ni jina la kitendo cha kuamrisha, na sigha ya nne ni masdar ambao ni naibu ya kitendo chake. Lakini tulisema waqad takhruju siyaghu al-amri an ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min siyaqi al-kalam kalirshad wa halumma jarra, na taratibu zingine nyingi. Tukasema ya kwamba kitendo cha kuamrisha kuna wakati kinatoka katika maana zake za asli na kinakwenda katika maani nyingine kabisa, maani ambazo tustafadu min siyaqil kalam, ambazo wewe unaweza kuzifahamu maani hizo kutokana na siyaqi ya maneno, kwa maana silsila, taratibu ya maneno, mpangilio wake maneno namna yalivyo, na hata maweko yake namna yalivyo. Hapo unaweza kujua amri hii imetoka katika asili yake na sasa imekwenda katika maani nyingine. Lakini kadhalika tulitazama katika darsa iliyopita al-amru al-ibaha, tukatazama amri inayoonyesha uhalali tu, tumeitazama ndani ya Qur'an. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu pale aliposema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, tukaona hii fantashiru ni amru lilibaha, ni amri inayoonyesha uhalali tu, baada ya kuwa kulikuwa na katazo, sasa wameruhusiwa watu, ni halali kuendelea kufanya ishtighali zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukasoma na kuitazama amru at-taswiya, kwa maana amri ambaye maana yake ya asili imehama na imekwenda katika at-taswiya. Tukaona istaghfir lahum au lam tastaghfir lahum, ukiwaombea msamaha au usiwaombee. Hii ni amri inaitwa litaswiya, ni amri ambayo imetoka katika maana ya asli na imekwenda kwa maana ya kwamba hakuna faida katika hilo, ukifanya au usifanye ni sawa tu, malipo yake yatabaki pale pale katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kwa sasa tutakwenda kutazama amru dua, amri inayo tafsiri ya kwamba hii ni amri ya kuomba tu na haina kitu kingine katika hali za aina kadha. Na tunayafanya haya ni kwa sababu wasipatikane walimu usinibaini, kazi yao wao kutafsiri Qur'an, kazi yao wao kutafsiri maneno ya Mtume bila kuwa na fani hizi. Matokeo yake wanawatukana watu bila sababu, matokeo yake wanawapa watu uovu usiokuwa na sababu, kwa sababu tu wao wameshindwa kuyaelewa vyema maneno ya Allah na wameshindwa kuyaelewa vyema maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, tunaposema amru dua, kwa maana amri ya kuomba, ni sawa useme rabbi ighfirli wali walidai, yani rabbi ighfirli wali walidai, Allah Mola wangu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu. Hili neno rabbi ighfirli, ighfir fi'lu al-amri mabniyu ala sukun, ni kitendo cha kuamrisha, lakini kitendo hiki waqad takhruju fi'lu al-amri an ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min siyaqi al-kalam. Kitendo cha kuamrisha kinaweza kikatoka katika maana yake ya asli kwenda katika maani nyingine ambazo maani hizo zitafahamika katika siyaki ya maneno. Kwa hiyo neno ghfirli, nisamehe Mola wangu, hii ni fi'lul amri, lakini kwa mujibu wa taaluma za watu wa balagha wanatuambia ni amru dua, ni amri ya kuomba tu, la haina kitu kingine katika hali za aina kadha. Sasa akipatikana mtu akawa yeye tafsiri yake ni kwamba kila amri maana yake yaktadhi alwujub, inatakiwa itekelezwe, huyu mtu atakuwa hana anachojua katika Qur'an na atakuwa hana anachojua katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amru dua, ni amri inayoshughulika na masala ya kuomba, na tunasema tati sighatul amri ahyanan litufida maana ad-du'ai wa dhalika idha stu'milat fi talabi al-fi'li ala sabili tadarru'i. Tunasema tati sighatul amri, inaweza likaja tamko la kuamrisha, likaja tamko la kuamrisha ahyanan, katika baadhi ya nyakati, litufida maana dua, ikawa maana yake halisi iliyokusudiwa katika tamko hilo la kuamrisha, kumbe lina maana ya kuomba tu, sio maana ya amru bisigha au amru kwamba si katika amri ambayo inayotaka kutekelezwa, la, bali inaweza ikaja ni amru dua, amri ya kuomba. Wadhalik, tutayajua haya kwa sababu gani? Idha stumilat fi talabi alfi'li ala sabili tadarru'i, ikija amri ambayo iliyotumiwa amri hiyo katika kutafuta kitendo, kitendo ambacho kinachokuja ala sabili tadarru'i, katika njia ya kunyenyekea. Ikija katika mazingira kama hayo, tunajua hii ni amru dua, ni amri ya kuomba, kwa sababu imekuja kitendo cha kuamrisha, kitendo ambacho kinachotaka kitendo kifanyike, lakini katika njia ya kunyenyekea. Kwa mazingira kama hayo, tunasema hii ni amri ambayo la yaktadhi alwujub, ambayo sio amri ya lazima. Kwa hivyo ni amri ya kuomba. Waqad takhruju sigha ya siyani al-amru min ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min siyaqi al-kalam. Watu wa balagha wanasema amri inaweza ikatoka katika maana ya asli na ikaenda katika maani nyingine ambazo maani hizo zitafahamika kutokana na silsila na taratibu ya maneno namna yalivyokaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika waqad tati sighatul amri, wakati mwingine inaweza ikaja sigha ya kuamrisha allati hiya bimaana dua, ukiitazama imekaa katika mfumo wa Dua kwa maana mfumo wa kuomba, mufidatan, lakini ikawa na faida au ikafidisha maana aliltimas, kwa maana ya kutafuta tu. Linaweza likaja neno la kuamrisha, lakini neno hili la kuamrisha namna lilivyokuja, ukilitazama kwa haraka haraka utaona ni amru dua, yani ni amri ya kuomba, lakini amri hiyo mufidatan, ile inakuwa inafidisha au inaleta faida maana aliltimas, kwa maana ya kutafuta kitu tu. Inaweza ikaja amri kwa maana inatafuta tu basi, katika hali ya aina kadha. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Yusuf, anasema faaufi lana alkaila watasaddaq alaina. Haya ni maneno ambayo yalikuwa yakisemwa na ndugu zake Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Maneno haya anasema faaufi lana alkaila, tunakuomba wewe Yusuf tutekelezee vipimo, kwa maana tupimie kwa mjazo, kwa ujazo wa kutosha kabisa. Watasaddaqa alaina, na utupe sadaka katika hali ya namna hiyo. Katika mazingira kama hayo, ukitazama neno aufi ni fi'lul amri, aslul kalima ya neno hili ni wafa. Hadha fi'lu lafifu lmafruq, ni kitendo kwa mujibu wa taaluma ya watu wa sarfa wanasema kinaitwa lafifu lmafruq. Ni kitendo ambacho kina harfu illa mbili. Faul kalima ni harfu ya illa na lamul kalima ni harfu miongoni mwa harufi za illa. Kwa hivyo watu wa fani ya sarfa wanasema aufi aslul kalima ni wafa, hadha fi'lu thulathi almujarradi, lakini kitendo watu wa fani wanakiita ni lafiful mafruq, kwa maana ni kitendo ambacho kina harufi mbili za illa, kwa maana faul kalima ni harfu illa na lamul kalima ni harfu min hurufi illa, ni harfi katika harufi za illa. Ndio tunaita kitendo hiki ni fi'lu lafiful mafruq, lilafiful mafruq katika hali za aina kadha. Sasa tunaposema faaufi lana alkaila, faaufi hii ni fi'lul amri katika kitaalamu, ukitazama vizuri kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha wanasema ni amru dua mufidatan maana aliltimas, ni amri ya dua lakini inafidisha maana ya kutafuta tu. Kwa maana faaufi lana alkaila, tunakuomba tutafutie vipimo vilivyokuwa vikubwa. Watasaddaqa alaina, na tunakuomba tutafuta katika sala zima la utoaji wa sadaka, yani iltimas katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hizi amri namna zinavyokwenda, ukisema ya kwamba kila amri yaktadhi alwujub, wewe itabidi utupe kanuni inayosema maneno ya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hivyo twende sambamba katika kuyafasiri maneno ya Allah, kufasiri maneno ya Bwana Mtume katika dhauin sahihin, katika mwangaza uliofasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, maneno ya ibnu fulani, qala ibnu fulani, qala ibnu fulani, hatuwezi kuyakubali maneno ya ibnu fulani hata kama huyo ibnu fulani kalazimishwa kutengenezewa jina duniani ikaonekana ni alimun kabir, la alima, yani la alima, hakuna mwanachuoni mwingine kama yeye, hata kama ametengenezewa jina la namna hiyo, lakini maneno yake yakiwa yanaenda kinyume na kanuni hizi, tunaachana nayo na sisi tunashika kanuni za kiilmu, kwa sababu huu ndio mwongozo wa ufasiri ulio sahihi. Hadithi ni zile zile, aya ni zile zile. Kinachoshangaza au kinacholeta matatizo ni uelewa katika aya na uelewa katika hadithi. Kila mmoja anaweza kuelewa anavyofikiria yeye katika hali za aina kadha, lakini ukiwa na fani hizi tutaelewa vizuri kwa ufasaha uliokuwa mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kutufuatilia katika darsa inayoendelea biidhnillah. Tutakwenda kutazama amru ta'jiz, amri ya kushindwa nayo inakuwaje, ili kadhalika tuweze kujua mambo makubwa biidhnillah. Mwishoni nasema waqad takhruju siyaghu al-amri an ma'naha al-asli ila ma'anin ukhra tustafadu min siyaqi al-kalam biidhnillahi al-karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.